Shida hii ikitatuliwa, hatukutatua tu Mombasa, tumetatua Kenya nzima. Kwa hivyo sasa hii tuangalia maslahi ya Kenya nzima, tariff zishuke, umeme uko juu. Tuombe Mwenyezi Mungu lifanikiwe hili umeme ushuke. Swala la pili ni masuala ya job opportunities, masuala ya kazi. Vipi sisi vijana kutoka Mombasa County, wanato kutoka Mombasa County wataweza kupata nafasi katika Kenya Power? Swala la tatu na la mwisho ni hizi shida zinazoendelea za blackout za mara kwa mara, blackout za muda mrefu. Pia nao wataitwa department ya Kenya Power waje waangalie the right people kutatua hizi shida. Mbele yenu ni Mombasa Community Group, tuko katika wizara ya kawi, wizara ya energy. Tumekuja kuleta malalamishi na kuomba appointment na waziri. Wametupokea vizuri sana na wametuahidi anytime from now wataturudia kutujuza siku gani tuje tukae chini na waziri. Wataita group la EPRA, wataita kila department ije hapa na iweze kusikiliza matakwa yetu. Takwa letu la kwanza ni tariff zimekuwa juu sana, umeme uko juu sana, tunataka ushuke. Ile ni EPRA ndo watakao kuwa in charge, waje hapa waangalie watatusaidishia vipi. So shida hii ikitatuliwa, hatukutatua tu Mombasa, tumetatua Kenya nzima. Kwa hivyo sasa hii tuangalia maslahi ya Kenya nzima, tariff zishuke, umeme uko juu. Tuombe Mwenyezi Mungu lifanikiwe hili umeme ushuke. Swala la pili ni masuala ya job opportunities, masuala ya kazi. Vipi sisi vijana kutoka Mombasa County, wanato kutoka Mombasa County wataweza kupata nafasi katika Kenya Power? Swala la tatu na la mwisho ni hizi shida zinazoendelea za blackout za mara kwa mara, blackout za muda mrefu. Pia nao wataitwa department ya Kenya Power waje waangalie the right people kutatua hizi shida. Issue ni tatu tu, issue tariff zishuke, issue ya pili issue ya employment, na issue ya tatu ya haya matatizo ya blackout ambayo tunayopatia mara kwa mara, tumeyafikisha the right place na tumeahidiwa tutaitwa, kutakuwa na mkutano mkubwa hapa wa community na kila department, head of department wao watakuja hapa na waziri mwenyewe akiwa pale na bwana PS, ndivyo tulivyoahidiwa inshallah, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu wataweza kutusikiliza na kutatua shida zetu. Jamani, tuomba dua zenu moja kwa moja kwa Sharif Adam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina Sharif Adam Ali Yusuf, chame nashamaliza. Mimi yetu ni kuomba Mwenyezi Mungu kwanza, tumepokelewa vizuri sana. Watu waona wakija ofisi za serikali wapokelewa, lakini sisi tumepokelewa vizuri sana. Twaipongeza ofisi hii ya Energy, wametupokea kwa uzuri sana. Kwa hivyo tumeleta malalamiko yetu kama wana Mombasa na wametupokea, na tutangoja contact zao, watatucontact karibuni, tutakaa na waziri na haya mambo yote matatizo ya wana Mombasa tutayatatua. Kwa hivyo wana Mombasa, mtuunge mkono na muwe na sisi katika jambo hili. Asanteni.
Namalizia kwa kurudia, issue ni tatu. Tariff, umeme uko juu, tariff tuomba ishuke, tuomba ishuke. Life imekuwa too tough kwenye masuala ya Kenya Power. Tariff tuomba ishuke, ndio jambo la kwanza letu. Jambo la pili, job opportunities, lazima watoto wetu pia nao wawekwe katika system ya Kenya Power, lazima tuwafikirie. Ndilo jambo la pili ambao hii tumeleta katika wizara. Kwa hivyo recruitment lazima iangalie pia masuala ya kikatiba, ile masuala ya asilimia tulizopewa za katiba, lazima wawe ni wanati wa kutoka Mombasa, bila shaka wanati mchanganyiko walioko wa bara wa pwani, lakini sote tuwe ni born and raised in Mombasa, tupate opportunity katika Kenya Power. Swala la tatu ni masala ya moja kwa moja hizi shida za blackout mara kwa mara. Je, ni kwa nini haziishi? Ni kwa nini tumecomplain mpaka tukachoka, kila siku tupokea report, zatatulika vipi? Haya yote tutapata majibu, Mungu akitujalia uhai na uzima. Tunaloliomba muzidi kutufuatilizia, inshallah, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, dua zenu, tuko kwa ajili ya community, kuserve our community. Alamin Somo, Mombasa County, Mombasa Community Group, we are Mombasa, Professor of Oversight. Asanteni.